Umeoa?
Ah, hapana.
Ah, hujaoa. Kumbe ni kijana. Ah, unatarajia labda ndani ya huu mwaka tutakula ubwabwa au bado?
Kwa kusema kweli, kwa mwaka huu sidhani na sina huo uhakika kwa sababu hadi sasa hivi sijawa hata jicho la tatu la kusema labda nimeona.
Au kilala usingizi. Unasema Mungu amenionyesha hapo nilikuwa kanisani na ruka step bado hujaona.
Bado. Sasa siwezi nikasema kwamba mwaka huu au mwakani, sijajua, ila itakuwa ni mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Mungu jinsi atakavyokuwa amekusudia, yeye ndo atasema kwa wakati ikifika. Naamini hakuna kitu ambacho kitafichika, bali kila kitu kitajulikana.
Ndio. Amina, amina. Yesu umeweza kumuelewa. Sasa wewe binti ambaye unafuatilia hapo, sio ukasema Mungu amekuonyesha. Mungu bado hajakuonyesha, endelea kuomba. Sio kaona mtumishi wa Mungu yuko hapo kasema basi Mungu amenionyesha. Hapana, endelea kuomba na Mungu atakujibu. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kutufuatilia na unaendelea pia kututazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Nipo ofisini tunaangaza pasipo angazika. Leo nimekuja na taarifa nzuri pia. Kikubwa tu mnachokusii ni kwamba uendelee kubaki hapo hapo utusikilize. Kuna taarifa nzuri sana leo ambayo pia na wewe itakufariji, lakini pia itakupa matumaini ya kuendelea kutufuatilia katika akaunti Tunaangaza Pasipo Angazika. Mbele yako kuna mtu au kuna mtumishi wa Mungu ambaye unamuona mbele yako hapa. Yawezekana ndo mara yako ya kwanza au mara yako ya pili kumuona kwenye akaunti hii ya Tunaangaza Pasipo Angazika. Sasa leo nataka tumjue kiundani zaidi. Kwa nini leo imekuwa kama mara yako ya pili kumuona? Juzi tuliweza kuachia ujumbe wake, kuna somo hapo aliweza kulitoa ambalo lilikuwa linasema nguvu ya kaburi. Kwa wale ambao wameweza kufuatilia, nahisi basi utakuwa umeshamjua, na kama umefuatilia hilo somo, naamini kuna sehemu imebarikiwa pia, kwa sababu watu wengi maisha yao ambayo wanaishi sio hayo walionayo. Maisha yao yamewekwa kwenye kaburi, yani yamezikwa maisha yao. Kwa hiyo aliweza kufundisha vizuri. Kwa hiyo kama ukipata nafasi, fuatilia somo lipo hapo. Sasa tutamuuliza jina lake, lakini pia tutamuuliza baadhi ya mambo pia aweze kutueleza kwa nini anaonekana kwenye chaneli Tunaangaza Pasipoangazika. Yeye ni nani? Tutamfahamu kiundani zaidi. Acha tuanze naye. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Habari ya uzima?
Ni njema.
Habari ya Dar es Salaam?
Ni nzuri.
Vipi hili jiji la Dar es Salaam? Sijajua wewe ni mwenyeji au ni mgeni?
Mimi kwa Dar es Salaam kwa kiasi fulani ni mwenyeji.
Ndio.
Kwa sababu nilishawahi kukaa huku kuanzia 2021 hadi 2023 nikawa nimetoka nikaenda mikoani.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa nimeweza kupata nafasi tena nyingine ya kuweza kuja Dar es Salaam tena.
Amina. Na Yesu umemsikia. Sasa kabla tujaendelea kwa mbali zaidi, nataka kwanza tumfahamu jina lake. Yeye ni nani na ametokea wapi na ni kabila gani? Hebu acha tumuulize kwa jina anaitwa nani? Mtumishi, kuna watu pale wanakusikiliza, wengine yawezekana wanakujua kisura. Aidha wengine wamekuona kwa sababu kuna sehemu nyingi sana ambazo kidogo tumekuwa tukionekana. Aidha kuna wengine wameshakuona, lakini sasa wengine hawakujui jina. Mimi nafahamika, lakini wewe haufahamiki. Hebu waambie wewe unaitwa nani?
Sawa kabisa, asante mtumishi. Mimi kwa majina naitwa Shija Josephat Mjashi Kisula. Hilo ni jina langu ambalo nimetumia shuleni, lakini jina la ubatizo mimi naitwa Enos Charles Mjashi Kisula. Jina la Enos ndilo ambalo nilibatizwa, na mimi ni kwa kabila ni Msukuma.
Ah, kumbe tuna ulingi.
Mwenyeji wa Geita.
Amen.
Geita vijijini karibu na Sengerema, huko ndiko nyumbani. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Nyehunge, ndani ndani huko ndo tunakotokea au ninakotokea mimi.
Amina. Kwa wale ambao na imani mnanifuatilia, nahisi hata mimi pia mnajua natokea wapi. Pia hata mimi natokea Geita, maeneo ya Sengerema, Nyehunge. Kwa wale ambao tunafuatiliana sana na imani tunafahamiana, Tunapatikana pia pale Radio Sengerema, mara nyingi sana nakuwa pale. Kwa hiyo na mimi nimetokea kule, lakini imekuwa kama ni neema ya Mungu kuweza kunikutanisha na mtumishi wake, mtumishi wa Mungu, tukajikuta wote tunatoka sehemu moja. Kwa hiyo wote tupo hapa. Mtumishi, umeoa?
Hapana.
Hujaoa. Kumbe ni kijana. Unatarajia labda ndani ya huu mwaka tutakula ubwabwa au bado?
Kwa kusema ukweli, kwa mwaka huu sidhani na sina huo uhakika, kwa sababu hadi sasa hivi sijawa hata jicho la tatu la kusema labda nimeona.
Au kilala usingizi unasema Mungu amenionyesha, au nilimuona kanisani na ruka ruka step, bado hujamuona.
Bado. Sasa siwezi nikasema kwamba mwaka huu au mwakani, sijajua, ila itakuwa ni mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Mungu jinsi atakavyokuwa amekusudia, yeye ndo atasema kwa wakati ukifika.
Ndio.
Naamini hakuna kitu ambacho kitafichika, bali kila kitu kitajulikana.
Ndio. Amina, nahisi umeweza kumuelewa. Sasa we binti ambaye unafuatilia hapo, usije ukasema Mungu amekuonyesha. Mungu bado hajakuonyesha, endelea kuomba. Usije ukaona mtumishi wa Mungu yuko hapo kasema basi Mungu amenionyesha. Hapana, endelea kuomba na Mungu atakujibu. Amen. Mtumishi, kwa nini naweza nikakuuliza kwa nini unaonekana kwenye ofisi Tunaangaza Pasipo Angazika? Hii ni ofisi ambayo labda naweza nikasema mimi nimeifungua kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wengine wanaweza wakajiuliza mbona huyu jamaa tumemuona kwenye akaunti wakati muda mwingi sana tunamuonaga mtu mmoja tu. Imekuwa kwaje Enoch na yeye kuonekana kwenye hii akaunti? Hebu labda unaweza ukawaeleza kiundani zaidi kwa nini unaonekana kwenye hii akaunti na makusudi ya kwenye akaunti ni nini kwa mapenzi yako wewe mwenyewe, kwa nini umeamua kuonekana huku? Hebu waeleze na wengine.
Kwa mimi kwa haraka haraka siwezi nikasema nimeamua mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu hii imekuwa kama ni nafasi ya kipekee kwangu.
Ndio.
Nimeweza kuipata nafasi hii na hisi ni kutoka kwako wewe mheshimiwa mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Mwimbaji mkubwa sana.
Amina.
Mtu ambaye si mgeni kwangu.
Tunaipokea.
Si mgeni kwangu, lakini naamini kabisa watazamaji na wasikilizaji wameweza kusikiliza na kuona nyimbo zako nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Pia naamini wana ujumbe ambazo kutoka kwenye neno la Mungu.
Ndio.
Na topiki au tuseme masomo mengi ambayo umewafundisha watu.
Ndio.
Lakini hata mimi nimepata hii nafasi ili kuweza kuijenga hii tovuti au chaneli ya Tunaangaza Pasipo Angazika.
Ndio.
Naamini kabisa hii nafasi si kwa akili yangu, bali ni kwa Mwenyezi Mungu ndo aliyeweza kuifanya na pia akatukutanisha sisi wawili ili tuweze kuiendesha na kuwasaidia watu kuwafundisha neno la Mungu kupitia chaneli hii ya Tunaangaza Pasipo Angazika, ili iweze kuwafikia hata watu wa mataifa kule mbali ambako hawawezi kutuona kwa macho kwa live, lakini wanaweza kutuona kupitia hii tovuti au hii channel. Naamini kabisa sio taifa tu la Tanzania wanaweza kutuona, ama sio Dar es Salaam tu ambao wanaweza kutuona, Hata mikoani watatuona pia.
Yes, Mikoani. Ndio.
Na watazidi kutuona, kutuona, kutuona. Lakini mimi namuomba sana Mungu kwa sababu sijaipata hii nafasi kwa ajili ya kuchezea.
Ndio.
Nimepata hii nafasi na kuamini kabisa ni kwa ajili ya kuweza kusaidizana na kuweza kuwafundisha watu neno la Mungu ili walijue kwa undani zaidi. Wala ambao watakuwa makini kuweza kufuatilia channel hii, naamini kuna kitu ambacho watafundisha.
Amina. Kwa hiyo kwa sasa mtumishi, tutegemee wale mashabiki wa Benjamin Mahega ambao walikuwa wanafuatilia kwenye akaunti ya Tunaangaza Pasipoangazika. Kwa hiyo wanategemea pia kumuona Enoch na yeye mara kwa mara kama alivyokuwa anaonekana Benjamin Mahega, au labda kuna kampango kingine hapo katikati?
Yaani mimi naona hamna mpango mwingine tofauti na kuonekana.
Ndio.
Naamini kabisa nitazidi kuonekana au tutazidi kuonekana Pamoja na Mr.
Amen.
Benjamin Mahega, mtumishi wa Mungu. Naamini kabisa tutazidi kuonekana kwa sababu ni mtu ambaye ni wa karibu sana kwangu.
Amina.
Wewe ni mtu wa karibu sana kwangu ambao umeweza kunipatia hii nafasi.
Amen.
Naamini sio wewe, ni Mungu aliye ndani yako Ambaye amekusukuma ili na mimi kuweza kuonekana kwenye hii channel ili ya kuweza kusaidizana kuwafundisha watu Watu wamjue Mungu.
wengine. Amen.
Kuna watu ambao wanatamani neno la Mungu liwafikie lakini wako mbali.
Wako mbali.
Ambao wanaona kabisa kwamba labda kule mafundisho ambayo unayapata ni ya tofauti ambao unayatoa wewe na ambao unatoa wewe ni ya kuwajenga. Maana watu wengi sana wanapewa mafundisho ambayo yanawabomoa sana.
Yes.
Wanadanganywa sana watu. Mara watumie nini, mara watumie nini. Kumbe ndivyo sivyo.
Kweli.
Na kwa sababu watu hawapendi kusoma sana neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Naamini Mungu amekupa maono makubwa sana ya kuweza kufungua hii channel ili uweze kuwafikishia ujumbe, ili uweze kufundisha wala hata watu ambao wanaonekana kwamba ni wadhaifu kwa kuangalia kwenye Biblia.
Amina. Amina.
Ila kuna watu ambao wanatamani kwamba mimi nijifunze vipi neno la Mungu ili nimjue Mungu zaidi. Naamini kupitia hii channel itaweza kuwasaidia sana.
Basi mtumishi wa Mungu, wewe unayetufuatilia sasa hivi, kuna watumishi wengine wataendelea kuja na wataendelea kuonekana hapa hapa Tunaangaza Pasipo Angazika. Sasa leo nimekuletea mtu wa kwanza ambaye ndo namuona hapa. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa kweli naweza nikasema moja ya watu ambao najivunia sana kuwa nao katika kazi ya Mungu. Basi najivunia sana kuwa na mtumishi wa Mungu. Kwanza naweza nikakwambia moja ya watu ambao walinivuta sana kwenye neno la Mungu wakati ndo naanza anza huduma, basi alikuwa miongoni mwa watumishi wa Mungu. Ukiangalia pia hata wakati tunaanza kabisa video ya kwanza kabisa tulikuwa naye kipindi kabla hajatoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa karibu sana, tumetoka mbali, tumepambana. Kwa kweli ni mbali sana, nikisema nitoe historia yake ambako tumetoka mpaka kufika hapa, tunaweza tukachukua muda mrefu, lakini kwa hapa leo huyu ndo mtu wa kwanza ambaye sasa nimekuletea, ambaye na yeye atakuwa anaonekana kwenye channel hii Tunaangaza Pasipoangazika. Hata kama likitokea jingine labda na yeye itafika sasa wakati atakuwa na yeye pia na channel yake, pia tutakupa taarifa na pia tutaweka linki hapo hapo kwenye hii channel, tutaweka linki kwamba Enoki na yeye tayari sasa hivi ana channel yake. Lakini kwa muda huu basi elewa, usipopata ujumbe wa Benjamin Mahega, elewa utapata ujumbe wa Enoki. Kwa hiyo endelea kutufuatilia na uendelee pia kututazama. Yaani ni kwamba sasa hivi hatuishiwi, kwa sababu kuna wakati ambao kweli tunamtegemea Mungu atupatie ujumbe, tunazungumza kwa sababu ya Mungu. Sasa kama Mungu kwangu bado hajaachia ujumbe, elewa kwa Enoki atakuwa tayari ameshaachia ujumbe. Kwa hiyo usipopata ujumbe wa kwangu, elewa unapata ujumbe wa Enoki. Kwa hiyo mimi cha kukushauri na kukwambia uendelee sana kutufuatilia na uendelee pia kututazama. Mtumishi wa Mungu, mimi nataka uambie watazamaji ambao wanakufuatilia, labda wategemee nini kutoka kwako kupitia channel hii Tunaangaza Pasipoangazika. Kuna vitu gani ambavyo umewaandalia hapa kwenye hii channel? Wategemee kupata nini kwako? Kupata nyimbo, kupata masomo, labda leo utakuwa nabii wa mafuta na maji, hatujajua kwenye hii channel. Mimi sijajua, labda umejiandaandaje? Tulete chumvi au vitambaa? Karibu.
Asante sana. Yaani kwa upande wangu hapa msitegemee kupata chumvi, kuleta chumvi wala nini wala mara kuna mtumishi utaambiwa lete mkaa. Yaani hapo usitegemee kuleta kitu chochote. Hapa wewe tegemea kulipata neno la Mungu.
Ndio.
Tegemea kujifunza kumjua Yesu zaidi, kumjua Mungu zaidi na kumjua kwamba Mungu hatoki kwenye vitu, bali Mungu anatoka mbinguni na kwenye neno lake ndilo linalosema. Hakuna kitu ambacho kiweza kutumika kwa ajili ya kumwakilisha Mungu isipokuwa Yesu Kristo.
Ndio.
Ndiye aliyeweza kusimama alipokuja hapa duniani kumwakilisha Mungu. Hakuna kitu kingine ambacho nasema kwamba hii ni mbadala kwa Mungu isipokuwa jina la Yesu pekee.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tegemeeni kusikia neno la Mungu, neno la Mungu la kweli ambalo linamzungumzia Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani.
Yes.
Hatuzungumzii mafuta, hatuzungumzii chumvi, hatuzungumzii maji, wala kitu chochote ambacho unadanganywa danganywa huko.
Yes.
Yaani hapo usitegemee kwamba ni kudanganywa, hapo utafundishwa neno la Mungu.
Amen.
Kadri ya jinsi Mungu atakavyokuwa anatujalia. Maana hatutajiongoza sisi wenyewe.
Yes.
Tunamtegemea Roho wa Mungu ambaye ndiye atakayekuwa anatufunulia.
Ndiyo.
Na hizi ni masomo mengi ambayo ataweza kujifunza watu.
Yes.
Mimi watazamaji na wasikilizaji na mashabiki au watumishi wa Mungu ambao wanapenda sana kumtazama Benjamin Mahega, naamini mtapata vitu vingi sana.
Yes.
Na mimi nitakuwa bega kwa bega na ndugu yangu, maana amekuwa ndugu yangu, mtu wangu wa karibu. Ni tutatoa masomo mengi ambao ataweza kuwafundisha.
Yes.
Hata kama ukiwa una swali, uliza kama una swali lolote wewe, namba zipo hapo hapo.
Uliza. Uliza. Na namba pale pale. Amen.
Na hata kama ukihitaji kwamba unatakiwa uokoke, ukitaka kutupata namba ziko hapo.
Ndio, yes. Ziko pale pale.
Utafika kanisani kwetu, utaombewa.
Ndio.
Maombi ni bure, haulipi, sio ya yaani hapa maombi ni bure,
Sio ya hela. Tena hiyo iweke kabisa wazi kwamba hamna hela.
sio hela. Wewe hata kama ukisema na shilingi 50 sisi hatuipokea.
Labda niwasomee pia na mstari ambao sisi pia unatusaidia sana kwetu.
Amina.
Kwa nini tunasema kwamba sisi hatutangazi maji, yaani hatuna makorokoro yote. Kuna mtumishi mmoja, ni mchungaji wetu, alisema siku moja wale wanaokimbilia mafuta na maji hizo ni njaa. Sasa mimi nataka nikusaidie mstari mmoja ambao sisi pia unatusaidia kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 8 na ule mstari wake wa 32. Maandiko matakatifu yanasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Amin.
Huu mstari mmoja tu ya kwamba sisi hapa kinachotufanya tukae hapa ni kwa ajili ya kweli, na tutaizungumza ile kweli. Kwa kweli katika wakati huu tulionao sasa hivi, ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya 4 ya kwamba kuna manabii wengi watatokea nao watakuwa wanawadanganya, wanafundisha mafundisho ya uongo, mafundisho ya danganyayo. Sasa wakati huu tulionao kweli ni wakati mgumu sana, na huu wakati kila mtu atainuka, kila mtu atazungumza kitu chochote. Lakini moja ya kitu ambacho najivunia au tunajivunia ambacho tumepewa na Mungu ni kuwa wajasiri kuzungumza ile kweli. Tutaifahamu ile kweli, lazima tufundishe ile kweli ambayo Yesu yeye mwenyewe aliizungumza au alifundisha. Mimi pamoja na kusoma Biblia hii sikuwahi kuona Yesu siku moja amemwambia leteni mafuta au leteni sijui maji au Yesu mwenyewe akagawa maji. Tena nakumbuka kuna sehemu Yesu alienda hekaluni akawakuta watu wanafanya biashara, aliburuza viboko. Hana mzaha na hekalu.
Alipindua pindua meza zao, alipindua pindua.
Alipindua pindua, vuruga vuruga. Hebu kwanza mtumishi, hebu kabla tujaenda mbali sana. Leo naomba tu msikilizaji wangu uendelee tu kuvumilia. Kuna vitu ambavyo nataka leo tuviweke sawa hapa. Hebu mtumishi, wewe unapo labda tuseme mfano, unaangalia labda runinga, unaangalia labda unakuta mtu anafanya kanisani biashara kama hizi. Wewe hiyo unajisikiaje? Je, huyu mtu yupo sawa, anaendana na maandiko au imekakaaje hii? Hebu naomba utupe ufafanuzi kidogo hapo, kwa sababu moja ya watu ambao nimepiga kelele sana kuhusiana na haya mambo ya kufanya biashara kanisani, sijui utapeli na watapeli watu. Nimepiga sana kelele. Hebu na wewe leo jaribu kuwaeleza hii imekakaaje kufanya biashara kanisani. Iko sawa au haipo sawa?
Yaani kitu cha kwanza haiko sawa, yaani haipo sawa kabisa.
Haipo sawa.
Yaani hilo ni sinagogi, kanisa la Mungu, yaani sio mahali pa kufanyia biashara. Hasa watu ambao wanafanya biashara, mimi nitawashangaa kwanza, kwa nini wanafanya biashara sehemu ambapo mnatakiwa mkusanyike kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Ufanye ibada. Mungu.
Kwa hiyo pale mnaonekana kabisa kwamba hapa hammwabudu Mungu, bali mmekuja kufanya mambo yenu kama ya biashara. Lakini tukiangalia kabisa kwa uhalisia wa neno la Mungu, yaani haipaswi wala haitakiwi kufanya biashara yoyote kanisani.
Kwa hiyo kumbe wako kimakosa.
Wako kimakosa kabisa. Hata kama ukifuatilia neno la Mungu, wako kimakosa kabisa kabisa.
Ndio.
Hawatakiwi kabisa. Yaani hapo nitashangaa kwamba hao watu wanasoma neno la kutoka Biblia gani? Hata kama ukiangalia Biblia ya kale, sijapaona pale ambapo pameandikwa mfanye biashara kwenye kanisa, mfanye biashara hekaluni.
Ndio. Mfanye biashara kanisani au hekaluni, hamna.
Ile ni nyumba ya Mungu, ile ni sehemu takatifu, mahali pa kukusanyika ambapo mnakutana kila mtu kutiririsha machozi yake pale, kulalua nguo zake au moyo wake.
Takatifu. Kila mtu
Mtu analalua moyo wake kumwelezea Mungu wake nini ambacho kinamsumbua ndani yake, halafu anaambiwa hapa tunauza nini?
kwa ajili ya Yesu. Tunauza mafuta sijui vitu gani.
Jamani, poleni sana ambao watakuwa wanakimbilia huko na wanaofanya hivyo, hizo ni njaa kweli.
Hizo ni njaa.
Hapo mimi na muomba Mungu awasaidie, kwa sababu hiyo njaa ile ndo anaweza kuwashibisha, lakini wakiendelea kufanya hivyo njaa haitakoma.
Amina. Yes, kweli. Kwa hiyo tunawashauri hawa watu wanaokimbilia huko, tunawaruhusu wakimbie au tunawashaurije hapo? Achana wale sasa wanaouza, hawa wanaokimbilia baada ya kuviona hivyo vitu, kwa sababu kuna mwingine Naenda sehemu kwa ajili ya kitu, mfano naenda kwa nabii fulani. Sasa kwa aendi kusali, lengo apate mafuta au apate maji. Je, huyu mtu tunamshaurije? Tunamruhusu aende au hatumruhusu? Hii imekakaje?
Mimi hapo kwa kuwashauri au kwa kumshauri mtu siendi. Kama akipata nafasi au bahati ya kuangalia hii channel, hakika kuna kitu atakachojifunza.
Ndio.
Na ninamhurumia sana kwa sababu anaenda kwa viongozi vipofu.
Ndio.
Unaona?
Yes.
Ukienda kwa kiongozi kipofu, usije ukasema kwamba mimi wewe ndio utaenda kuwa mtu wa macho wa kuona. Kwa hiyo hapo itakuwa kipofu kwa kipofu.
Wote wanakuwa.
Wao wote wanaoongozana ni vipofu. Kwa mimi mtazamaji au msikilizaji, cha kushauri, hebu jaribu kufuatilia sana hii channel.
Yes.
Kuna mambo mengi ambayo utaweza kujifunza kupitia hii channel. Tutasimama kadri ya jinsi Mungu atakapokuwa anatujalia.
Mtujalia. Yes.
Maana hii nafasi hata sisi tumeipata kwa neema tu.
Kwa neema tu, ni kwa neema.
Ni kwa neema tu. Kwa naamini kabisa, kwa sababu hatuishi chini ya sheria.
Kwa neema.
Hii neema ambayo umeipata nafasi ya kuweza kutoa masomo mbalimbali, naamini hata wewe mtazamaji na msikilizaji utaweza kunufaika pia na hii neema utaweza kupata.
Ndio.
Na watu wanaokimbilia huko, jamani, jitahidini basi. Usiwe na moyo mgumu. Usiwe na moyo mgumu.
Kama Farao.
Kama Farao. Wewe ukiona hapa somo lolote ambalo linazungumzia, yaani somo lolote ukikutana nalo hapa, usipite bila kuangalia au usipite bila kusikiliza ama kusoma.
Yes. Kweli.
Kwa hiyo jitahidini sana watazamaji.
Basi nahisi umeweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu, ametoa pia baadhi ya vitu ambavyo watu wengine wanavifanya, kumbe kimaandiko havipo sawa. Kweli kimaandiko Biblia sisi hatujaona ambapo tunaambiwa tukafanye biashara, hilo liko kimakosa, na nimelipigia sana kelele, na kuna baadhi ya watu pia waliweza kunitukana, sijui unasema wewe kama nani. Kweli maoni ni mengi na matusi ni mengi sana, lakini mimi sikuitwa kwa ajili ya kukatishwa tamaa kwa sababu ya maoni. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unatoa ujumbe mtumishi, mtu anakutukana. Hebu mfano, wewe umetoa ujumbe unafundisha, alafu mtu anakutukana, hiyo unaichukuliaje wewe? Kitu ambacho unakifundisha kweli kipo kwenye usawa, lakini mtu tu anaamua tu anatoka tu kwenye usingizi wake anakutukana, tena tusi kubwa sana.
Huyo tuseme labda kama ametoka kwenye usingizi, usingizi ndio umemfanya atoe hilo, lakini ilikuwa sio kusudi lake.
Ndio. Na vipi wewe kwako haikupi labda kukukatisha tamaa fulani, mbona kazi ya Mungu kama vile ni kudhalilishana? Haikupi ile bora tu niache. Hiyo wewe kwako imekakaje?
Hapo mimi hainipi wala wasiwasi ama hofu ya kusema kwamba niache.
Ndio.
Kwa sababu gani? Msemo sana ambao watu tumeuchukua kwamba mti wenye matunda unapondwa nini? Kwa hiyo jiwe lolote kubali.
Unaponda mawe.
Kubali kupondwa, na tutapondwa na tutapondwa sana. Mawe hayo tutapondwa. Na wale wanaoponda sio kwamba ni kwa makosa, ni kwa sababu wako pale wamesimama kwa wakati wa uovu.
Ndio. Wasimama.
Kwa sababu unasema kuna wengine wapo kwa ajili ya nini? Wakati wa mabaya.
Wa mabaya.
Kwa hiyo yeye yupo kwa wakati wa mabaya. Naamini kuna wakati atakapofika neema ataipata, ataokoka.
Yes, mimi nakumbuka ataokoka.
Kama ni kuokoka ataokoka kabisa.
Mimi nakumbuka kuna siku niliweza kuachia ujumbe, na ujumbe ulikuwa unafundisha sana, tena ulikuwa unafundisha vijana. Nikaweza kusema ya kwamba moja ya kitu ambacho tena nilikuwa nazungumza na vijana ambao nilifundisha kwa ajili ya vijana ambao wapo kanisani. Nikamwambia kwamba moja ya kitu ambacho vijana waliopo kanisani wanadondoka ni kwa sababu wameendekeza sana kitu kinachoitwa zinaa. Na kwa sababu wameendekeza zinaa, sababu gani ambayo imefanya endekeze zinaa? Wameendekeza kwa sababu ya kuangalia sayansi, kwamba sayansi inasema nini. Kikawaida sayansi inakwambia ukikaa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa kuna madhara ambayo unayapata, si ndio hivyo? Lakini mimi nikaja nikasemaje, tukimsikiliza Mungu na tukikaa kwenye neno la Mungu, sidhani kama kuna madhara ambayo yatatokea, kwa sababu tayari upo kwenye imara ya Mungu. Maana yake kuna kinga ambayo wewe itakukinga hata kama ukimaliza muda fulani hilo tendo, hata kama yani kama agano bado hujalikamilisha, sidhani kama kuna madhara ambayo yatatokea. Nikawa nimeeleza pale, lakini cha ajabu nilikuja kutukana sana, yaani kiasi ya kwamba sasa kama ni wakati ambao kama ningeweza kukata tamaa sasa kwenye lile somo ndo ningekata tamaa sana, kwa sababu kwanza vijana wengi wengi walinitukana kwa kifupi.
Wengi sana walinitukana, wewe unasema tu kwa sababu bado kijana mdogo, lakini ukija kujaribu sidhani kama utatoka kwenye hiyo. Yaani kila mtu anafundisha la kwake, kila mtu anafundisha la kwake. Sasa leo kwa sababu umeweza kuzungumza kwamba hii kitu mimi kwangu hainistui, na kweli sasa hivi hiki kitu hakinistui. Mwanzoni wakati Mungu ananipa ujumbe wa kuwa na posti, wakati mwingine na posti ujumbe unatukanwa, yaani kunakuwa na kile kama vile niache tu, yani maana nadhalilishwa. Lakini mwisho wa siku Mungu akawa ananiambia hiyo ndo kazi na hizo ndo changamoto, lazima utafanyaje? Utatukana. Kwa hiyo labda na mimi tu nikwambie, ambaye wewe umeshazoea kuona nitukana na nitukana, basi ukiona wakati mwingine wengine wanatukana kwa sababu labda umemzungumza mtumishi wake. Mfano mimi Mungu amenipa neema, siogopi. Kwa kifupi ni kwamba mimi sio mtu muoga. Awe mchungaji awe mtu gani, amekosea lazima nimuonye. Labda ukosea alafu siposti makosa yako yabaki huko huko uliko kunafanyia. Sasa kama mchungaji umefanya uovu mtandaoni, lazima tutakuonya na lazima tutakuzungumzia. Kwa hiyo kuna wengine wanatukana kwa sababu umemzungumzia nabii wake, mtume wake, labda mchungaji wake, lakini amefanya kosa na wewe hujazungumza kwa ubaya, bali umezungumza kwa kuwafundisha watu wengine ambao wamepotoshwa, aidha wamesikiliza ule ujumbe wakaamini. Mfano, kuna wakati wa Pasaka pale, kuna mtu mmoja mchungaji akatoa kilipo akasema ya kwamba tunaosherehekea Pasaka sisi wote ni hatuna akili, ni wajinga. Sasa kitu kama kile anasema kwamba Pasaka sio ya Yesu, Pasaka sio ya Mungu, ililetwa na Wayahudi. Lakini wakati tunaangalia ukombozi wa wana wa Israeli, ilifanyika ile kama Pasaka kwa ajili ya damu zile, si ndio hivyo? Ukisoma vizuri maandiko kwenye kitabu cha Kutoka. Acha tukimbia fasta fasta. Lakini bado na Yesu kile kitu alikuja kukifanya Pasaka kama agano, kumbukumbu kwamba fanyeni hivi mkikumbuka kitu ambacho kilitokea. Sasa yule mtu akawa amewadanganya watu kwamba Pasaka sio ya Yesu, Pasaka ni ya. Sasa mimi nilikuja kutoa kilipu nikamwambia huyu jamaa anawadanganya. Maandiko haya hapa yanazungumza, tena kwenye maandiko. Yeye hajatoa somo, hajatoa kitabu chochote ambacho kinatuambia kwamba Pasaka sio ya Yesu wala Pasaka sio ya Mungu. Ila mimi nimekuja na maandiko yangu, nimekuja na Kutoka pamoja nimekuja na kitabu cha Yohana ambapo Yesu anatoa kama agano. Sasa yule mtu unapomzungumzia, elewa kwamba na yeye ana watu wake. Watu wake pia watakujia juu, watakushambulia tena kwa kasi ya juu sana. Hii labda kwako sasa, kwa sababu najua haujaanza labda kiundani zaidi. Namshukuru Mungu mimi tayari nimekutana na hizo changamoto. Kwa upande wako wewe sasa, Mungu amekupa hiyo neema ya kuzungumza ile kweli. Umepiga sasa penyewe kabisa kwamba huyu mtu kakosea, ukakutana na hizo shambulizi. Kwako wewe mtumishi, utajisikiaje?
Hapo mimi cha kusema tu siwezi kujisikia vibaya.
Ndio.
Kwa sababu ninatakiwa nisimame kwenye kweli ya Mungu.
Ndio.
Na sisi tunahubiri neno ambalo halijagoshiwa.
Yes.
Tunafundisha neno ambalo ni kweli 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 ya Mungu.
Kweli ya Mungu, ndio.
Unaona? Ukishika kweli itawaweka huru.
Huru.
Kwa hiyo nitakuwa tuiseme kweli kabisa. Hata kama akifanyeje sisi lazima tumwambie tu.
Tuzungumze.
Yaani uzungumzie Pasaka, Pasaka ipo na tulishaisoma andiko. Kutoka kwenye kitabu cha Kutoka huko inazungumziwa kwamba ilianzaje Pasaka.
Inazungumziwa Pasaka.
Unaona? Na neno Pasaka lina maana gani?
Lina maana gani?
Unaona? Unaweza ukazungumza kitu ila kwa juu jinsi ambavyo unaelewa wewe bila kufuatilia kwenye maandiko.
Ndio. Maandiko.
Na kumbuka kabisa unaposoma maandiko, ujue wakati huo ukitumia akili yako kulifahamu lile andiko hautalielewa vizuri.
Hautalielewa, yes.
Ila ukimkaribisha Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu akakuongoza, utaweza kupata maana yake na kulitoa vizuri kabisa, naamini hata watu watakuelewa kwamba hapa kweli hii ni kweli, kwa sababu utakuwa unaenda kwa vithibitisho kutoka kwenye maandiko kwamba Pasaka inazungumziwaje na hadi kuja kufikia wakati wa kwa tunasherehekea Pasaka hapa inazungumziwa kwa sababu gani?
Akuongoze. Ndio, ndio. Ndio.
Unaona? Ukisemea tu kwa ufupi Pasaka, neno Pasaka ni kitu ambacho kimewekwa nini? Wakifu au kiko tayari kwa ajili ya sadaka.
Wakfu.
Kwa hiyo tukifanya hivyo sadaka hii ambayo Yesu alijitoa, ndio maana tunasherehekea siku ya nini?
Yes. Ya Pasaka.
Ya Pasaka kwa ufupi.
Aha. Aha. Nahisi umeweza kumwelewa mtumishi wa Mungu. Basi naomba tusichukue muda mrefu sana mahojiano haya.
Kwa kweli mtumishi, mimi nimefurahi sana.
Asante.
Kwanza karibu sana kwenye ofisi. Labda kabla hatujakata, naomba labda uniwakaribishe pia watu. Tunapatikana wapi? Kwanza tuanze kikanisa, tunapatikana wapi, maeneo gani, na namna ambayo pia watu wanaweza wakatupata. Kikanisa sasa tuseme kwamba labda watampigia mchungaji au kuna mtu mwingine ambaye wana uwezo wa kuongea naye waweze kufika wapi kanisani, na tuko sehemu gani, waelezee pia na wewe wapate kuelewa. Hebu waambie.
Okay, asante sana.
Ndio.
Cha kwanza kabisa ukitaka kutupata ambao unatufuatilia kwenye tovuti au chaneli hii, Mheshimiwa Mtumishi wa Mungu Benjamin Mahega, na hisi kuna namba ambazo ameziweka hapo, hii za mchungaji.
Za mchungaji zipo.
Hiyo namba ndo namba ambayo itakufikisha. Sisi tunapatikana mtaa wa
Mbezi.
Mbezi Msakuzi, hapo kwa Rubaba.
Msakuzi. Yes.
Ukifika Mbezi stendi kwa Magufuli pale kuna magari ambayo mahaisi za kwenda Mpigi Magoe ambazo zinapitia wapi?
Magoe, yes.
Makabe. Za Makabe madukani, kuna Makabe huku sipajui, kwengine wanapajua. Wenyeji wa Dar es Salaam wanapajua vizuri.
Yes.
Ukifika Msakuzi kuna mitaa sasa, vituo vya kituo cha mwisho ni kwa Rubaba. Kanisa letu linaitwa in Pentecost Injili ya Yesu. Na hiyo namba ambayo inapita hapo mbele, ukichukua hiyo namba na kumpigia mchungaji wetu, utaweza kuwasiliana naye moja kwa moja. Shida yoyote itakayokuwa inakusumbua kwenye maisha yako, shida yoyote ambayo inakusumbua kwenye maisha yako, piga hiyo namba, utahudumiwa bure na utaweza kufika kanisani wakati wowote, utaweza kusaidiwa, maana tupo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu.
Yes.
Neno la Mungu linasema mmepewa bure, toeni bure, hautaomba chochote.
Toeni bure.
Ni wewe mwenyewe kwa nauli yako na miguu yako kufika ili kuweza kupata huduma. Karibuni sana.
Ni bure kabisa, yaani ni bure, hatutozi gharama yoyote. Wakati mwingine hadi nauli tunawapaga. Kwa hiyo sisi tupo bure. Hebu naomba uitambulishe pia ofisi Tunaangaza Pasipo Angazika. Hii ni ofisi ambayo pia inahusika na neno la Mungu. Hebu labda una jambo labda watu wengine pia kuambia kwamba hii ofisi labda namna ya kuipata. Kuna wengine wanatamani waje ofisini na wenyewe waweze wengine kushuti labda mahubiri yao, wengine kufanya kazi yote ya neno la Mungu. Hebu waelezee pia na wenyewe kwa dakika kadhaa. Karibu.
Hapo hata wanaohitaji kutoa masomo, wale ambao wameokoka, yaani wale wanaoifuata kweli ya Mungu, wanaomfuata Yesu, waliyemkubali kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanaohitaji kwamba au wanaoona kwamba mimi nina shauku ya kufundisha au kuhubiri au injili.
Yes. Yeah.
Maana kuna mchungaji, kuna nabii, kuna mitume, kuna wainjilisti na walimu. Wewe kama ni mwinjilisti unakaribishwa sana.
Mwalimu.
Kama ni mwalimu ambaye una uwezo wa kufundisha neno la Mungu la kweli, sio lile lililogoshiwa. Hatuhitaji watu wa mafuta sisi. Samahani, tusamehe sana hao watu wa mafuta.
Tutafukuza, mlango uko wazi. Mlango uko wazi.
Yaani hao mlango uko wazi kabisa. Na zile mlango umefungwa kwa watu ambao wanatumia mafuta, wanaotegemea vitu.
Mlango umefungwa.
Wa mlango umefungwa.
Umefungwa. Ambao wako kweli, mlango uko wazi.
Ila kwa wako kwenye kweli ya Mungu, wanaomshika Yesu Kristo, mlango uko wazi. Umefunguliwa kabisa muda wowote, na sio muda mrefu mtaweza kuipata namba ya Benjamin Mahega.
Yes.
Huyo naweza nikamwita manager. Huyo ni mtu mkubwa sana. Ni mtu ambaye
Meneja wetu ni Roho Mtakatifu na anayetuongoza.
sawa.
Basi mtumishi wa Mungu, naamini umetusikiliza lakini pia umetufuatilia. Lakini tu kitu cha kukwambia ni kwamba endelea kutufuatilia. Sasa hatupoi kwenye kazi ya Mungu, hatupoi. Wakati wote na muda wote masomo yanaendelea kutoka. Kuna watu wengi wengi sana wameweza kubarikiwa kupitia hii chaneli Tunaangaza Pasipo Angazika. Ingawa tumeanza kitambo sana, tulianza na Mahega TV, lakini kwa sasa tunaangaza pasipoangazika. Hatutakuja kubadilisha tena. Tunaangaza pasipoangazika tulitoa kwenye kitabu cha Isaya 60 na ule mstari wake wa kwanza. Ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Kwa hiyo tukawa acha tuangaze mahali popote ambapo, maana kuna mwingine anaweza kasikia tunaangaza kwa sababu maana yake ni nini? Tulitoka kwenye kitabu cha Isaya 60 na ule mstari wake wa kwanza. Kwa hiyo tuangaza mahali popote penye giza, sisi tutapeleka injili pakawe nuru. Kwa hiyo cha kukushauri, endelea kubaki, endelea kutufuatilia, mahubiri yataendelea kutoka kama alivyotambulisha mtumishi wa Mungu Enoki. Ofisi yetu inaitwa Tunaangaza Pasipo Angazika. Mimi nakukaribisha sana. Karibu. Una ujumbe wako, una masomo yako unataka kufundisha, njoo ofisini, unakaribishwa, utashutiwa bure, utafanyiwa kila kitu bure kabisa, utapewa kazi yako vizuri kabisa. Kwa hiyo tunakukaribisha, karibu, karibu, karibu. Mtumishi, labda una neno lingine la kumalizia tufunge kipindi.
Mimi la mwisho kabisa, wale watu ambao na kwamba mna tuseme kanisani labda tunahitaji huyu mtumishi aje atufundishe au aje aimbe, mwenzangu ni mwimbaji sana.
Lakini pia
nyimbo zake mimi nazikubali, naamini hata watu wengi wanasikiza sana nyimbo zake.
Zinapatikana kwenye akaunti ya
na sio muda mrefu ameweza kuachia video yake moja ambayo ni kali sana, naamini. Lakini iweni tayari popote pale, kama kanisani mna chochote ambao mkoona kwamba huyu aje basi na sisi atuhudumie, unaona, atufundishe, maana tunatuhubiri, maana tunahubiri kwa nyimbo.
Yes,
ni mwinjilisti ambaye anahubiri kwa nyimbo.
Amina.
Kwa neno la Mungu, kwa injili hiyo. Kwa hiyo msisite kumtafuta.
Amina, tunapatikana kwenye channel pia ya Benjamin Mahega, ndiko nyimbo zinakopatikana. Kwa hiyo ukiamua kufuatilia nyimbo zetu, ujumbe, basi unapatikana kwenye akaunti ya Benjamin Mahega. Juzi tumeweza kuachia albamu yenye nyimbo 10. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, karibu kule uendelee kubarikiwa na nyimbo ambazo zimejawa mafuta, zimejawa neno la Mungu. Kwa hiyo karibu sana sana. Lakini pia hii ofisi nataka nikukaribishe wewe ambaye labda unatamani kuimba lakini pia hauna ujumbe. Tunafundisha nyimbo pia. Hatujatangaza hiyo, hatujawaambia. Tunafundisha pia nyimbo. Kwa hiyo karibu studio hapa Tunaangaza Pasipoangazika. Pamoja na kushuti, lakini pia tunafundisha nyimbo, tunakuandikia wimbo, basi tunakupatia ujumbe wako. Ukihitaji kurekodiwa pia, basi kazi inaendelea. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuzungumza, nikutakie siku njema, nikutakie siku yenye mafanikio, yenye baraka, na Mungu akakutangulie kwa kila jambo unalolifanya. Mungu akubariki sana. Tunaangaza Pasipoangazika. Amen.